Hapa ni mtaa kwa Bwana Jela. Bwana, mvua zimenyesha, maji yamejaa kama hivi unavyoona, watu wanavushwa kupitia nani kwa mikono, magari yamesimama, watu hawavuki, changamoto ni nyingi. Bwana, ndio kama unavyoona, tunaomba wenye msaada wazidi kuwasaidia wengine ili tuweze kuondokana na tatizo kama hili hapa. Asante sana.
Haya maji unavyoona ndugu yangu, haya kutokana na miundombinu. Viongozi wetu kidogo wamekuwa sio wasemaji sana. Kutokana na mwaka jana zoezi kama hili lilitokea ni hivi hivi, watu wengi wakapata maafa, na sasa hivi kiangazi kimepita, wamekiona kiangazi kimekipita, hawajafanya marekebisho yote. Kuanzia njia kwenda maduka 10 ile tushikamane, zote hizo njia zimeharibika sana. Lakini kiangazi walikuwa wanazitazama tu na kufanya mambo yao. Lakini sasa hivi kama hivi, ndugu mtangazaji, unavyokuta nyumba za watu zimeharibika, magari ya watu yamebebwa, bajaji kama zile unazikuta zipo pale zimechakazwa. Yaani hapo kikubwa waheshimiwa tuangalie na sisi huku, kutokana na sisi huku na kila mwaka tunapata maafa, kila mwaka, hakuna mwaka unaopita sisi huku maji ambayo hayajaingia ndani kwetu. Kila mwaka matatizo sisi, kila mwaka matatizo sisi. Tunaomba tu watu waangalizie, yani misingi waiweke imara.
Mimi naitwa Rehema Ayubu Msumi, natokea Lukobe Kambi Tano. Nilikuwa naenda zangu Mawenzi, lakini kutokana na hali kufika hapa kwa Bwana Jela ni hali mbaya. Yaani maji yamejaa kiasi kwamba magari yanashindwa kupita, bajaji inashindwa kupita, wala pikipiki wala baskeli wala binadamu kwa miguu wanashindikana kupita. Tunaomba viongozi mtusaidie jamani, mje muangalie hii hali halisi iliyotokea hapa. Hii ya kusikia tu pasipo kujionea hamwezi mkafanya jambo la maana yoyote lile. Yaani matakio viongozi wote, yani mje hapa muangalie, awe rais awe nani awe nani, waje hapa waangalie tukio, yani wananchi jinsi wanavyoathirika.
Unahisi tatizo ni nini mpaka maji kujaa hivi?
Tatizo ni mwendo kasi.
Mtazamaji wa Nia 24 TV, hapa ni katika eneo la kwa Bwana Jela huku Kionda kwa Manyuki, na kama unavyoona bado jitihada za kuendelea kuwaokoa watu na kuwavusha zinaendelea, huu kutokana na mafuriko yaliyotokea kutokana na mvua zilizoonyesha usiku wa kuamkia leo. Kama unavyoona maji ni mengi na watu wanaendelea kuvushwa katika eneo hili la kwa Bwana Jela. Kutoka katika eneo hili, mimi ni Samson Simoni na hii ni Nia 24 TV.